Ni salama, ndiye mwamba ni salama, nikiitwa hukumuni, oh, nini na habari, nikiitwa hukumuni, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Sogeni hapa kwa amani. Hebu mje kwanza hapa turukeruke kidogo. Haleluya. Sogeni hapa. Yes. Sema amen. Sema amen. Watu wa Mungu wanachezeaga wapi? Wanachezeaga wapi? Kwaya ya Amani wanachezeaga wapi? Njooni hapa mbele, mkitoka hapa mbele. Wanachezeaga wapi? Sogeni hapa mbele. Wanachezeaga wapi? Kwaya ya Amani wanachezeaga wapi? Hey, sogea tu. Wanachezeaga wapi? Kwaya ya Amani wanachezeaga wapi? Hey, wanachezeaga.
Simameni wote, simameni, karibuni hapa, njoni hapa, njoni hapa. Na yule wa kongamano aliokoka mara ya kwanza yupo hapa. Dada yule nani, Mama Jasmine yuko wapi? Yuko hapa. Huyu hapa aliokokaga lile kongamano la kwanza. Yule pale dada aliokoka hapa. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kama utafurahi ni wewe, lakini tunamshukuru mbinguni. Mbinguni wanawasema tu. Pigia Yesu makofi wewe. Haleluya! Haleluya! Furaha mbinguni. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mbinguni ni nini? Ni furaha. Mwenye dhambi huyu aliokoka kwenye kongamano tulifanyaga mwaka juzi. Tulifanyia pale nje. Huyu ni mtoto wetu wa kongamano aliokoka hapa na bado leo anaishi, bado leo yupo. Haleluya, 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 haleluya. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Haleluya. Hawa hapa watumishi wa Mungu wameokoka hapa, wako wanamtumikia Mungu, walienda kubatizwa. Na sasa zaidi zaidi huyu jamaa ametokea huko kwenye Uislamu, alikuwa anaitwa Ahmedi, sasa amebadilika na sasa hivi anaitwa Paulo. Pigia Yesu makofi. Mtoto huyu wewe, huyu mtoto.
Furaha mwenye dhambi moja, oh, furaha leo, oh, sina sisi. Hebu piga mzaa hapa, karibuni. Njoo mama na baba, njoo. Ni kitu kidogo hichi. Mungu awabariki sana wazazi wetu. Tutaongea vizuri baadaye, lakini sina lugha nzuri ya kumshukuru Mungu. Paulo alipookoka mara ya kwanza, nani alimwona huyu kijana? Mwangalie Yesu anavyoendelea kumshape. Sasa nakwambia atawaleta wengi kwa Yesu. Lipo kusudi kwenye maisha yake mzazi, na atawaleta wengi kwa Yesu. Kwa hiyo usitamani ibada ya leo kupita, ni ibada ya kushukuru. Tukimaliza hapa tunaingia kumshukuru Mungu kweli kweli. Inawezekana hujawahi kumshukuru Mungu toka huu mwaka unaanza.
Kwa ajili ya kukaribisha wageni wetu wa siku ya leo. Haleluya, karibuni mbele kwa ajili ya kukaribisha wageni wetu jamani. Amen. Sisi tunapenda wageni. Sisi tunapenda wageni. Karibuni mbele kwa ajili ya kukaribisha wageni wetu kwa siku ya leo. Haleluya.
Nashangazwa na amen. Amen. Asante, asante kwa wageni.
Amina, amina.
Tunaingia kwenye ibada ya shukrani, baadaye tutamshukuru Mungu vizuri, tutaimba vizuri sana. Asanteni wageni, asanteni sana wageni.
Amen, amen. Wageni wetu tunaweza tukaenda tukaketi kwa sasa.
Thank you.
Amen. Amina, ni furaha kubwa sana. Haleluya. Tangazo la pili ni ratiba za ibada hapa kanisani katikati ya wiki ni kama zifuatazo. Jumatano ni Bible study na muda ni saa 10:30. Ijumaa ni maombi na maombezi na muda ni saa 10:30. Alhamisi na Jumamosi ni mazoezi ya kwaya pamoja na fellowship.
Tena makofi, haleluya. Wana makongamano hao wengine huko. Hebu tusogee tu hapa mbele. Punga tu mkono namna hiyo, punga mkono namna hiyo.
Kongamano letu, si ndio? Ndio tutakapokwenda kufanya kongamano letu hapa. Jamani, Mungu awabariki. Sitawapa kujitambulisha, lakini pungeni tu mkono hivi. Pungeni tu mkono hivi namna hii. Hawa ni wana makongamano, ni baadhi tu waliokuja ili kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili ya kijana mmoja ambaye aliweza kuokoka hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naamini baadaye tutaendelea, tutazungumza vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki na watunze. Amen. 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 Lakini askofu wetu tulikuwa naye hapa.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba milele.
Wapi vigelegele?
Matendo yake ya ajabu hafananishwi na chochote. Sifa, sifa, ninakupa sifa, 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 wastahili sifa.
Mungu wetu aliye mkuu yuko hapa leo, tenda makuu aliyotenda jana, anatenda leo na kesho na hata milele. Haleluya, sifa hizi ni kwako Mungu, utukufu na heshima zote zako Mungu. Haleluya, sifa hizi ni kwako Mungu, utukufu na heshima zote hizi ni kwako Mungu.
Tunakushukuru kwa neema uliyotupa ya kufika madhabahuni. Asante Yesu kwa kutupa neema na sisi kuingia kanisani.
Kanisani.
Asante Yesu kwa kutuokoa.
Asante Yesu kutuokoa.
Asante Yesu kwa kutuponya.
Asante Yesu kutuponya.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Na Yesu tunakushukuru.
Yesu tunakushukuru.
Tunakuomba wewe Yesu, yabadilishe maisha yetu kama ulivyobadili maisha ya mtoto Emedi, sasa anaitwa Paulo.
Tunakuomba Yesu yabadilishe maisha yetu kama ulivyobadili maisha ya mtoto sasa anaitwa Paulo, na sisi tunaomba badilisha maisha yetu kwa neema yako, utuvuke kama ulivyomvuta Paulo, na sisi tuvuke kwa akili zetu hatuwezi, kwa uwezo wetu hatuwezi, kwa uwezo wetu hatuwezi.
Na sisi tunaomba badilisha maisha yetu kwa neema yako, utuvute Yesu kama ulivyomvuta Paulo, na sisi utuvute. Kwa akili zetu hatuwezi, kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa uwezo wetu hatuwezi. Tunakushukuru Yesu.
Tunakushukuru Yesu.
Sasa tunaenda kuomba kwa ajili.
Sister Margaret, uchochoke na unaweza kuongea kidogo. Karibu, unaweza kuongea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwanza nitoe shukrani hasa kwa mchungaji, kwa sababu mchungaji ndo nilikuwa namuona sana nyumbani kwangu pale anakuja kwa ajili ya kumfuatilia kijana wangu, na kwa bahati nzuri nilipendekeza nije nione mwenyewe mazingira anayotaka kuishi kijana wangu, na ndio sababu nimekuja ili nikutane na nyinyi. Na kwa bahati nzuri nashukuru mapokezi nimeona, na nimeona sehemu ambayo mwanangu sasa atakuwa na nyinyi, na niwathibitishie kwamba nawakabidhi rasmi kijana wangu. Haleluya! Haleluya! Wapi vigelegele? Jamani, dogo malizeni, kubwa likiwashinda nitafuteni. Utakaoona kwamba hii sasa limetushinda, tunalazimika tukutane na mzazi, nipo, niko pamoja na nyinyi, na msio na wasiwasi wa aina yoyote, tuko pamoja, na ndio maana nimekuja. Nadhani mchungaji umeniona, uliniambia usikose na sijakosa, nimekuja. Siku ya ubatizo nilikwambia nilikuja, lakini sikuwa na mapokezi. Nimekuja mpaka hapo uwanjani, lakini sasa nikajikuta mimi hapa ni mgeni, hamkuandaa mazingira ya kutupokea wageni, basi nilipita tu njia nikaondoka. Lakini leo naona baada ya kukueleza ukaona kosa lilikuwa wapi, nimetengeneza mazingira na tuko pamoja. Kwa hiyo sina budi kutoa shukrani. Leo mwanetu ametangulia, yawezekana kesho, kesho kutwa ya kuona na sisi watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kusema ila namshukuru Mungu, mwanangu kabadili dini kwa matakwa yake mwenyewe, namshukuru Mungu. Nitaingia. Kama mwanangu aliingia, na mimi ipo siku nitaingia. Haleluya. Bado mmoja, karibu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru, sina mengi ya kuongea, kushukuru ndugu yetu alibarikiwa neema, sasa tumshukuru Mungu. Sina mengi ya kuongea isipokuwa hayo tu. Mia pia amina, shukuru sana kwa ujio wangu wote nimefika hapa.
Karibu wa mwisho. Una kitu cha kuongea bibi?
So today, I was there on Winners Chapel. So I decided to come back here because I don't want to disappoint him and make sure God is send me home. I came here and I appreciate for God. God bless you. And I love you very much. I already come here, I already stopped drinking beer.
Wewe sijasikia makofi ya shangwe. Sijasikia makofi ya shangwe. Akina dada wako wapi? Akina dada wako wapi? Kumbatia wewe. Kumbatia, kumbatia wapi? Wapi akina dada? Hey! Hey, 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 hey.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitoe shukrani kwa wote ambao walionifanya kuja nyumba ya Bwana, na nimeona wema wa Bwana, na mpaka sasa hivi maelekeo ni mazuri, na na imani maelekeo yatakuwa mazuri zaidi hapo. Lakini la pili ni washukuru wazazi wangu, kama mlivyowaona hapa mbele, hawa ni sapoti kubwa sana. Wengi wananipinga, wengine watasikia kwa nini unabadili dini nini, lakini baada ya kuungana na wazazi wangu na kuwaelekeza, wanazidi kunipa sapoti na washukuru, na baada ya kualika wamefika mahali hapa. Baadhi wengine nimewaalika wameshindwa kufika, kwa hiyo najua bado wana upendo wa kunisengenya, lakini sina habari, mimi nachapa na poka na Yesu. Tunazidi kumshukuru Yesu, anaotenda ni makubwa. Tumezunguka sehemu nyingi kufanya kazi za Yesu na tutaendelea kufanya kazi za Yesu, na kuanzia leo rasmi tuko pamoja kufanya kazi ya Yesu. Na nashukuru sana, asanteni.
Jamani, punga tu mkono namna hiyo, punga mkono namna hiyo. Hatajitambulisha, lakini punga mkono tu namna hiyo. Punga tu mkono namna hiyo. Yes, hawa wana makongamano. Hawa wengine wametoka Chanika Rubakaya. Ndipo tutakapoenda kufanya kongamano letu, si ndio? Ndio tutakapokwenda kufanya kongamano letu hapo. Jamani, Mungu awabariki. Sitawapa kujitambulisha, lakini pungeni tu mkono hivi. Pungeni tu mkono hivi namna hii. Hawa ni wana makongamano, ni baadhi tu waliokuja ili kwa ajili ya jambo hili, kwa ajili ya kijana mmoja ambaye aliweza kuokoka hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naamini baadaye tutaendelea, tutazungumza vizuri.
Amen. Lakini askofu wetu tulikuwa naye hapa Jumapili iliyopita na jambo hili alilifahamu na yeye aliweza kutusapoti. Sema amen. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki. Hallelujah. Amen. Amen. Asante, asante kwa wageni.
Amen, amen.
Tunaingia kwenye ibada ya shukrani, baadaye tutamshukuru Mungu vizuri, tutaimba vizuri sana. Asanteni wageni, asanteni sana wageni.
Amen, amen. Wageni wetu tunaweza tukaenda tukaketi sasa.
Thank you.
Amen. Amen, ni furaha kubwa sana. Haleluya. Tangazo la pili. Chama ya Bunge, ya Bunge, ya Bunge, ya ushindi, ya ushindi, ya ushindi, ya ushindi. Haleluya! Kwa ajili ya kukaribisha wageni wetu wa siku ya leo. Haleluya. Karibuni mbele kwa ajili ya kukaribisha wageni wetu jamani. Amen. Sisi tunapenda wageni. Sisi tunapenda wageni. Karibuni mbele kwa ajili ya kukaribisha wageni wetu wa siku ya leo. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Haleluya.
Tuwapokee wageni, tuwapokee.
Haleluya. Nadhani tunafahamu namna tunavyopokeaga wageni wetu. Wenyeji nadhani tunafahamu. Amen. Amen. Wenyeji tupo.
Tupo
Wenyeji tupo.
Kijana, mwangalie Yesu anavyoendelea kumshape. Sasa nakwambia atawaleta wengi kwa Yesu. Lipo kusudi kwenye maisha ya huyu kijana. Leo ameokoka, amemleta baba yake mzazi, amemleta mama yake mzazi, na atawaleta wengi kwa Yesu. Ndio, sitamani ibada ya leo kupita, ni ibada ya kushukuru. Tukimaliza hapa tunaingia kumshukuru Mungu kweli kweli. Inawezekana hujawahi kumshukuru Mungu toka mwaka unaanza. Leo
Watu waliomzaa hapa karibuni. Njoo mama na baba, njoo.
Ni kitu kidogo hichi. Mungu awabariki sana na Amen.
wetu wa kongamano. Haleluya. Na wote waliobatizwa siku ya tarehe 27, hebu wasimame. Simameni wote, simameni. Karibuni hapa, njooni hapa. Njooni hapa. Na yule wa kongamano aliokoka mara ya kwanza yuko hapa. Dada yule nani? Mama Jasmine yuko wapi? Yuko hapa. Huyu hapa aliokoka ile kongamano la kwanza. Yule pale dada aliokoka. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kama utafurahi ni wewe, lakini tunamshukuru mbinguni. Mbinguni ni kazi moja tu. Pigia Yesu makofi wewe. Pigia Yesu makofi wewe. Haleluya. Haleluya. Furaha, furaha. Furaha mbinguni.
Hivi ni chombo tu Bwana, ukavitumie zaidi upendavyo wewe, ukawafanye kuwa kichwa na wala si mkia, wakawa wa kwanza na wala sio wa mwisho, wakaongoze na
Mtakatifu akikuongoza, kusaidia watu wasaidie sana. Roho Mtakatifu akikuongoza.